Carlos the Jackal. Huyu ni Mvenezuela maarufu sana duniani ambaye alifanya matukio makubwa ya kutisha ya kimafia na kutoweka kimaajabu, ambaye kwa sasa anatumikia kifungo cha maisha nchini Ufaransa. Mvenezuela huyu aliwahi kujinasibu na kutamba kuwa hakuna mtu katika ardhi ya Palestina amewahi kuua watu wengi kama yeye. Ila alisema hakuwahi kuua kwa ajili ya pesa wala mali. Je, ni kwa ajili ya nini? Basi fuatana nami katika simulizi hii fupi ya Carlos the Jackal. Jina lake halisi ni Ilich Ramirez Sanchez, lakini baadaye akabatizwa jina la Carlos the Jackal. Huyu ni mtoto wa wakili maarufu nchini Venezuela, Jose Altagracia Ramirez Navas, akizaliwa mnamo tarehe 12 Oktoba ya mwaka 1949 huko jiji la Caracas, Venezuela. Aliitwa Ilich kumwenzi Vladimir Ilyich Lenin aliyekuwa mwanamapinduzi wa Urusi. Ilich alijiunga na harakati za vijana wa chama cha kikomunisti cha Venezuela mnamo mwaka 1959. Mwaka 1966, Ilich akiwa bado mdogo, wazazi wake wawili walitengana. Mama yake aliwapeleka London, Uingereza, ambapo alikuwa akisoma. Na mnamo mwaka 1968, Ilich na kaka yake walijiunga na chuo kikuu cha Patrice Lumumba huko Moscow. Ilich alifukuzwa chuo mwaka 1970 kutokana na kuwa na matokeo mabovu na kutokuelewana na uongozi wa chuo. Baada ya kutimuliwa chuo huko Moscow, Ilich aliamua kusafiri na kwenda Lebanon ambako alijitolea kwa chama cha PLFP kilichokuwa kikundi cha kikomunisti cha Kipalestina. Akiwa na PLFP alipelekwa kwenye kambi ya mazoezi ya wageni wa kujitolea nje kidogo ya mji wa Yordani. Alipomaliza masomo yake alipewa jina la Carlos kutokana na asili yake ya Amerika ya Kusini. Baada ya mafunzo ya ukakamavu na shabaha, Carlos the Jackal alishiriki katika mzozo wa mwaka 1970 kaskazini mwa Yordani na kupata sifa kubwa kama mpiganaji hodari sana. Baada ya PLFP kushindwa Yordani, aliondoka Mashariki ya Kati kwenda London kusoma tena, akiwa bado ni mfuasi wa PLFP. Mnamo mwaka 1973, Carlos chini ya PLFP alijaribu kumuua Joseph Sieff, mfanyabiashara mkubwa wa Kiyahudi na makamu wa rais wa shirikisho la sayansi la Uingereza, ila hakufanikiwa katika jaribio lake hilo, lakini aliweza kumjeruhi vibaya mfanyabiashara huyo. Shambulio hilo lilikuwa la kulipiza kisasi kwa mauaji ya Mohamed Bodia, kiongozi wa PFLP, yaliyofanywa na Mossad huko Paris, Ufaransa. Akiwa nchini Lebanon, Carlos aliweza kushiriki katika mipango ya shambulio la makao makuu ya OPEC ambalo ni shirika la nchi zinazosafirisha mafuta lililoko Vienna, Austria. Disemba ya mwaka 1975 aliongoza timu ya watu sita iliyoshambulia mkutano wa viongozi wa OPEC. Walichukua zaidi ya mateka 60 na kuwaua watatu. Baada ya shambulio la OPEC, maafisa wakuu wa PFLP walikaa kikao na kumfukuza Carlos wanachama baada ya kushindwa kuwaua mateka wawili ambao walikuwa ni viongozi wa juu kabisa wa OPEC, huku akiwaachia mateka 42 baada ya kupokea fidia ya mamilioni ya dola za Kimarekani. Mwaka 1976 Carlos alijaribu kuanzisha kikundi chake cha kimafia kilichoundwa na marafiki zake wa Syria, Lebanon na Ujerumani. Aliunganisha pia na Stasi, polisi wa siri wa Ujerumani Mashariki. Kuanzia hapo, Carlos inaaminika alikuwa amepanga kufanya mashambulio makubwa nchi za Ulaya. Mwaka 1982, mke wa Carlos, Magdalena Kopp, alikamatwa huko Paris, Ufaransa, kwenye gari iliyokuwa na mabomu. Carlos alijaribu kushawishi serikali ya Ufaransa mkewe aachiwe bila mafanikio. Na katika kulipa kisasi, Carlos alifanya mashambulio mfululizo yaliyoshitua ulimwengu nchini Ufaransa na kusababisha vifo na mamia ya majeruhi.
Uchunguzi wa wanahistoria unaonyesha kuwa kulikuwa na uhusiano kati ya Carlos na shirika la kijasusi la Urusi la KGB. Wakati Leonid Brezhnev alipotembelea Ujerumani Magharibi mnamo mwaka 1981, Carlos hakufanya shambulio lolote kwa ombi la KGB. Inadaiwa kuwa mnamo mwaka 1982 serikali ya Iraki chini ya Saddam Hussein ilimuomba Carlos msaada, na inasadikika shambulio la kwanza baada ya kuungana na Iraki ilikuwa katika kituo cha nguvu cha nyuklia cha Ufaransa cha Super Phoenix ambapo hakufanikiwa. Baada ya kasheshe za Ulaya, Carlos the Jackal alianza kusakwa na kutafutwa kwa nguvu na dunia. Hivyo ilimbidi Carlos kukimbilia Afrika na kujificha huko Khartoum, Sudan. Vyombo vya ujasusi vya Ufaransa na Marekani viliungana kushirikiana na Sudani kumkamata Carlos. Mnamo mwaka 1994, Carlos alifanyiwa upasuaji mdogo katika hospitali moja huko nchini Sudan. Akiwa amelala baada ya upasuaji, serikali ya Sudani ilimkabidhi kwa majasusi wa Ufaransa waliomsafirisha mpaka Paris, Ufaransa kwenda kujibu mashtaka lukuki yaliyomkabili. Na mwaka 1997 alishtakiwa kwa makosa mbalimbali na kuhukumiwa kifungo cha maisha bila uwezekano wa kupata msamaha wowote. Baada ya matukio ya muda mrefu ya kutisha, Carlos the Jackal alihukumiwa kifungo cha maisha ya jela mara tatu alipofikishwa mahakamani kwa vipindi vitatu tofauti kutokana na mashambulizi makubwa aliyopata kuyafanya. Mfano, mnamo Januari mwaka 1975, Carlos aliongoza shambulio la roketi lililoshindwa kufanikiwa kwenye ndege ya LR kwenye uwanja wa ndege wa Orly huko Paris, Ufaransa. Akafanya tena shambulio la pili la roketi wiki moja baadaye lililosababisha mashambulizi ya moto mkali wa risasi na polisi wa Ufaransa. Hata hivyo, alifanikiwa kuwatoroka polisi. Moja ya mpiganaji mwenzake katika shambulio hilo la LR, Michel Mourabet, alikamatwa na polisi wa Ufaransa mnamo Juni mwaka 1975 na aliwapeleka kwenye ghorofa moja huko Paris, Ufaransa, ambapo Carlos alikuwa akikaa. Kibaya zaidi, siku zote wanapambana na mtu ambaye hawamjui vizuri kisura. Katika ghorofa hilo huko nchini Ufaransa, Carlos aliwakaribisha polisi, akawakaribisha na kuwapa vinywaji. Jamaa wakiwa wamezubana vinywaji vyao, Carlos alifungulia moto wa risasi. Michel Mourabet na wapelelezi wawili waliuawa, wakati wengine wakijeruhiwa vibaya sana. Mpaka sasa Carlos the Jackal yuko gerezani nchini Ufaransa akitumikia kifungo chake cha maisha baada ya kukamatwa huko nchini Sudan. Kwa sasa Carlos the Jackal ni mzee wa takriban miaka 71 akiwa ametumikia miaka 23 ya sehemu ya kifungo chake cha maisha alichohukumiwa mara tatu kwa makosa yake ya mauaji. Carlos the Jackal amefanya matukio mengi sana, lakini walau tumekumegea kwa uchache sana ili upate kufaidika. Basi kuendelea kupata stori kali na maajabu mbalimbali, usisahau kusubscribe chaneli yetu na kuturn on notification ili tunapoweka mpya uweze kuwa wa kwanza kuipata. Asante.